Ahlan wa sahlan, marhaba mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni siku nyingine ya Jumatatu ya tarehe 22 ya Januari 2024. Tunakutana tena hapa katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, na kwa siku ya leo utakuwa nami Kasim Gahu, ambapo kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na joto la AFCON, ambapo hapa tutazungumzia michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali ambavyo imeanza tokea Januari 13 ya mwaka huu 2024. Na kwa siku ya leo hutakuwa nami peke yangu, nitakuwa naye mgeni wangu ambaye ni Ajuai Boniface, ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia ni mchambuzi wa masuala haya ya kabumbu. Hivyo nikusihi tu uungane nami toka mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki, mtazamaji wa Mlimani TV. Boniface Ajuai.
Naam, habari ya asubuhi.
Salama tu, habari yako?
Njema kabisa.
Naam, karibu sana katika studio za Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Namshukuru Mungu, ni studio nzuri ambazo kiukweli kiufupi ni kwamba zinawapa burudani Watanzania wengi na ambao wanapatikana nje ya mipaka ya Tanzania.
Naam, tukizungumzia katika soka la Afrika, hapa tunazungumzia kuhusiana na mashindano makubwa ya mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2023 ambayo yanaendelea kutimua vumbi kule Ivory Coast. Moja ya vitu ambavyo vinavutia zaidi ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania inashiriki katika mashindano hayo. Lakini tukiangazia katika mashindano hayo, Taifa Stars imeshacheza mechi mbili za mwanzo. Lakini katika mechi hizo mbili ameweza kuambulia sare moja ambayo alilazimishwa jana. Na pia katika kundi hilo pia Zambia, Morocco naye pia alilazimishwa sare na Demokrasia ya Kongo. Tukiangazia sasa katika mashindano haya, tunakuja sasa kwa Taifa Stars sasa. Mimi kwa upande wangu naona jahazi linazidi kuzama. Hapo nakosea au niko sahihi?
Kusema jahazi linazidi kuzama, kwenye makaratasi unaweza ukawa upo sahihi, lakini tunapozungumzia mpira kwa ujumla, mpira kwa ujumla hainaga jahazi limezama. Yani kama bado una nafasi ya kufuzu, bado jahazi halijazama, kwa sababu ukiangalia kwenye kundi letu anayeongoza ni Morocco ana pointi 4, anayefuatia ni DRC Congo ana pointi 2. Unaona ana pointi 2. Wakati huo anayefuatia tena ni Zambia ambaye ana pointi 2. Sisi tuna pointi 1. Manake kama mechi ya mwisho tutashinda, manake tunaweza tuka qualify, manake tunaweza tukamfikia yule ambaye anaongoza kundi ambaye ni Morocco. Morocco ana pointi 4. Kwa kusema kwako upo sahihi kwenye makaratasi, ila kawaida ya mpira haupo hivyo, kwa sababu tumeshuhudia matokeo mengi ambayo ya kushangaza duniani. Tumetoka kufungwa 3-0 dhidi ya Morocco. Then tumekuja hii leo tumetoa sare. Manake kama tumekuja kutoa sare ambayo tumelazimishwa, manake kuna kitu ambacho kwetu Tanzania kinaonekana kina develop. Na mechi ya mwisho tunaenda kucheza na DRC Congo. Congo ambao ni karibu na sisi. Kwa hiyo tutacheza kwa kujuana kama tulivyocheza na Zambia.
Tanzania nafikiri walikuwa na ubora lakini pia walikuwa na udhaifu. Lakini tukiangalia katika udhaifu ambao ni umeonekana ni baada ya mabadiliko ambayo yalifanywa na mwalimu Hemedi Morocco. Yale yalichagiza pengine Tanzania kupotea katika dakika zile za mwishoni.
Kwangu mimi mabadiliko ambayo Hemed Morocco alifanya akishirikiana na Juma Mgunda, mimi hayakuwa na kusema kwamba ndio yameenda kuathiri mchezo, bali ni concentration ambayo Tanzania tuliweza kuipoteza baada ya kuonekana kwamba yes, tumeshaona kwamba tumeridhika kile ambacho tumekipata. Unaona concentration ya wachezaji ilianza kupungua, wachezaji wakawa wanatamani muda uweze kufanyaje kuisha. Wakati Mourinho anazungumza alishawahi kusema kwamba kwenye mpira kitu ambacho anakichukia sana ni pale dakika za mwanzoni, yaani unaanza tu dakika ya pili watu wanafunga goli, na dakika ambazo anaenda kumalizia mechi, aidha ni kipindi cha kwanza, yani dakika zile za 45 au dakika kwenda zile za 90, kwa sababu unakuwa tayari umeshakamilisha kama mwalimu Kile kitu ambacho umekinoti kwamba hii mechi itaenda hivi na hivi, umeandaa mipango yako, lakini inaenda kuvurugika kutokana na mpinzani vile anavyokuja na kuweza kukuharibia mipango ambayo hiyo mipango inaharibiwa. Kwa kwangu mimi kitu ambacho kilipungua kwa Taifa Stars si kwa sababu tulifanya sababu, bali ni concentration ya wachezaji. Walikuwa wanatamani kwamba muda huo huo mpira uishe. Kwa hiyo wakaanza kupunguza concentration. Zambia wakaona yale madhaifu, tulikuwa tunapiga pass, unaona haifiki, inaanza kutokufika. Maanake wachezaji walikuwa wanajua wapo pungufu, tunaweza tukaenda, na kipindi hicho walikuwa pungufu.
Hapo hapo kwa upungufu huo tunaona Rodrigue Kabwe amepewa kadi nyekundu mnamo kipindi cha kwanza.
Yes.
Kwa maana kipindi cha pili, nusu nzima ile ya kipindi cha pili, yani nasema nusu ya pili, walicheza wakiwa pungufu. Lakini tukizungumzia kuhusiana na upungufu huo, kuna kauli ya kusema mtu akiwa pungufu huwa anakuwa na nguvu zaidi. Kwa Tanzania sasa, wao walishachukua maamuzi ya kusema labda wameshashinda au ilikuwaje?
Watanzania nasi tulikubali kuingia kwenye mtego huu, ila mtu akiwa pungufu, kwangu mimi naamini ni bado yuko pungufu na bado unaweza ukapata matokeo chanya zaidi kwake, kwa sababu akiwa pungufu manake yeye katika maeneo fulani atakuwa amepungua. Kama amepungua manake wewe kama una wachezaji wote manake unabidi ujitume zaidi. Kwa sababu ukiangalia mechi ilivyokuwa tulikuwa tunaenda 50-50 kati ya Tanzania na Zambia. Kwa sababu kama tunaenda 50-50 afu then wao wameenda pungufu na tushapata goli wakiwa wote, manake tulitakiwa tuongeze sana pressure kwa Zambia. Badala yake sisi tukawa hatunufaiki na ile kadi, tukapunguza pressure. Kwa kwangu mimi Zambia wamenufaika na kupunguza kwetu pressure, na wala si kwamba wao walikuwa bora. Ndio maana hata ukiangalia kwenye kikosi bora ambacho kimeingia kafu baada ya wiki hii kumalizika, maana round ule mchezo wa South Africa na Namibia ndio ulikuwa unatuhitimishia, pamoja na hii mitatu mitatu ya jana ilikuwa inatuhitimishia.
Ndio.
Ukiangalia wachezaji walioingia kwenye kikosi bora cha kafu, unamkuta golini ni Aishi Manula, ameingia Himid Mao, ameingia Baka. Unaona, ni wachezaji watatu wa Tanzania ambao wameingia kwenye kikosi bora cha kafu, manake walifanya vizuri.
Naam.
Unaona, kama walifanya vizuri, manake kuna baadhi ya wachezaji ambao walipunguza concentration, na pia tunaweza tukasifu sana Zambia kile walichokifanya. Lazima tusifie Patson Daka. Ni mchezaji ambaye amecheza EPL, amecheza Leicester City, na goli ambalo amelifunga likanikumbusha mbali sana kwenye wakati tunamshuhudia Samatta akiwa KRC Genk akiwafunga Liverpool, aliwafunga kwa namna ile ile, then unaenda kuibia katika near post, unafunga katika near post, kitu ambacho hata wachezaji wa Liverpool walishindwa kung'amua. Kwa kwangu mimi, pamoja na hayo, tunasifu pia sana uwezo wa Patson Daka kuliko kuendelea kulaumu kwamba kuna nini kimetokea. Sometimes quality kama ile ndio imetufanya sasa sisi Tanzania tuonekane kwamba tumetoa sare ya 1-1. Kwa Tanzania tunaendelea kushinda. Kwa kama tutashinda mechi ya mwisho inawezekana ikatuwekea historia.
Ukiangalia kwa upande wa Zambia, wamepata nguvu zaidi baada ya kuingia wachezaji wawili ambao wanacheza soka la hapa Tanzania, Kennedy Musonda pamoja na Clatous Chota Chama.
Naam. Chama.
Wachezaji hawa wanalijua sana soka la Tanzania kwa kiasi gani, kiasi kwamba wamekuja kusababisha kitu kingine ambacho Tanzania pengine hakutegemea. Kwa mfano ukiangalia kama kona, Chama ndo mpigaji, lakini Patson Daka ndo akamalizia. Je, wachezaji hawa sasa pengine wanalijua sana soka la Tanzania ndo maana wakafanya vitu kama hivi?
Kitu cha kwanza wanajua mikimbio ya Mwamnyeto, anajua mikimbio ya Baka. Ukiangalia hata goli lilivyosababishwa, unaona ni kwamba kulikuwa na mchezaji kama Kennedy Musonda alienda kupita katikati ya Baka na Mwamnyeto, akapita akasababisha kona. Kona ambayo ikapigwa ya kwanza, Mwamnyeto akaokoa katika far post, yani upande wa pili akaiokoa, akaitoa tena ikawa kona. Wakati inakuwa kona tena, Chama akapiga katika near post. Near post ambayo nimemzungumzia Patson Daka alikuwa bora sana kusoma Chama anafanya nini, na Chama naye alimsoma Patson Daka kwamba anaelekea wapi, anaelekea near post, yeye kapeleka mpira near post. Maana walipeleka mara ya kwanza far post, yani upande wa pili, Haikuzaa goli. Mara ya pili Chama akawaza, akafikiria, akapeleka katika near post, kitu ambacho na Patson Daka alikuwa ameshawasoma. Kwa hiyo na Tanzania nasi pale unaona ni concentration ambayo tuliipoteza, mwisho wa siku tukaweza kusababisha goli la kusawazisha.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bado unaendelea kukitazama kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, na sasa ni kipengele cha JAHARA ambapo bado niko na mchambuzi wa masuala haya kabumbu Bwana Ajuaye Boniface. Lakini nikusihi tuendelea kutufuatilia kwa sababu yapo mengi ambayo tunajadili katika mashindano haya ya AFCON. Nikirejea kwako Bwana Boniface Ajuaye, upande kwenye kundi la Tanzania,
Naam. Naam.
Tanzania anashika nafasi ya mwisho, lakini wanasema anayefurahi mwisho ndo anafurahi zaidi.
Yes. Anafurahi zaidi. Yes.
Sasa kutokana na msimamo jinsi ulivyo, Tanzania anashika nafasi ya mwisho na anaenda kumalizia mechi ya mwisho Januari 24 dhidi ya Kongo.
Yep. Yeah.
Kutokana na msimamo huu sasa, Tanzania atakuja kufurahi zaidi au itakuwaje?
Kwangu kusema Tanzania itakuja kufurahi zaidi. Kwenye makaratasi unaona Tanzania hatuwezi tukafurahi zaidi, lakini tunapokuja kwenye football tunaweza tukafurahi kwa sababu tunapozungumzia DRC Congo, Zambia pamoja na Morocco, wote hawa wanatupita katika ranking, unaona mbali sana. Lakini tukija sasa kwenye football tunapocheza na Wakongo mara nyingi tushawafunga Congo DRC. Kwa hii inaonyesha kwamba Kongo na Tanzania tunajuana, na mtu ambaye mara nyingi amekuwa mwiba dhidi ya DRC Congo ni Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta. Wote hawa wawili ambao wapo kwenye kikosi waishawahi kuwafunga DRC Congo. Kwa Congo ukiangalia wachezaji wake kweli kwenye profile unakuta huyu anacheza Olympique Marseille, huyu anacheza wapi, wengi ni ligi kuu ya Ufaransa. Lakini sisi tukija ni wachezaji wachache ambao wapo nje ya mipaka ya Tanzania na wachezaji wengi ambao wapo ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni hatua mojawapo, lakini kwangu mimi inawezekana kwa sababu tulikuwa kama tungeshinda mechi ya jana, manake tungekuwa na option mbili mbele ya DRC Congo. Manake tungekuwa na option ya kutoa sare tukafuzu au tukashinda tukafuzu. Manake kwa kutoa sare na Zambia, kwa vyovyote vile tunatakiwa tushinde dhidi ya Congo DRC, vinginevyo ni tunarejea nyumbani. Kwa kwangu mimi kwenye ukusema karata ya kusema tunaweza tukafurahi zaidi, naiweka kwa sababu bado mpira ni 50-50. Kwa Tanzania nasi tunajipanga kivyetu, Kongo wanajipanga kivyao. Kwa kama watajipanga Kongo kukuja kwa namna yao, alafu sisi tukawa bora siku hiyo, maanake tunaweza tukapata matokeo, kwa sababu kwa mechi ya jana nimeona kuna nafasi nyingi zimeongezeka kutengenezwa tofauti na hapo awali. Kwa hiyo wachezaji waliongeza ile namna ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo unaona hata mechi ya Tanzania ya jana tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi, tunashindwa kuzitumia. Hata Kongo nao wanatengeneza nafasi nyingi, wanashindwa kuzitumia. Kama atakayetumia nafasi vizuri ndiye atakaye furahi zaidi.
Wakati Tanzania inatamani kushinda mchezo wa mwisho, lakini pia inatakiwa kumwombea njaa Zambia dhidi ya Morocco.
Yeah.
Morocco ambaye kwa sasa ana alama 4, ameshinda mechi moja ya Tanzania na akadraw na Congo. Sasa ukija ukiangalia Zambia pia naye ana uhitaji wa mechi hiyo. Sasa kutokana na ugumu huo, sasa unafikiri Tanzania ni rahisi kupenya katika sehemu hiyo?
Labda ni labda mtazamaji aweze kuelewa labda system ilivyo kwenye AFCON. AFCON manake kama Tanzania sisi tutashinda, manake tutafikisha point 4 alizonazo Morocco. Na Morocco kama atafungwa, manake Zambia atafikisha point 5. Manake Zambia atakuwa ameshafuzu. Alafu Morocco na Tanzania, kwa sababu vitu vingi vinaangaliwa head to head, utakuta Morocco anapita. Pia kuna nafasi ya yule ambaye ni best loser. Kama tutafikisha point 4, manake tupo kwenye hatihati ya kuingia kwenye best loser. Na best loser ambao makundi yapo 6. Best loser wanatakiwa 4. Kwa best loser 4 hao, kwenye 4 hao kwa pointi ambazo kama tumezifikisha hiyo, pengine inaweza ikatufavor sisi Tanzania Kuweza kuwa best loser, kwa sababu unaangalia hata kwenye makundi mengine, kwa mfano kundi ambalo ipo Misri, unaona Misri ana pointi 2, ambaye ni Cape Verde, yeye kashafuzu na pointi 6. Misri ana pointi 2, alafu ukifuata wengine hao wana pointi moja moja. Ukiangalia wengine wana pointi kama una pointi moja moja.
Kama Ghana.
Yes, Ghana ana pointi 1. Maana yake nini? Maana yake nao wanaweza wasitoe best loser vizuri. Maana yake kama pale mmoja akikatwa huku mwingine akikatwa, maana yake si Tanzania tunaweza tukajikuta kama tumeshinda tunasonga hatua inayofuata kama best loser au tukafuzu moja kwa moja.
Wakati unamzungumzia Simon Msuva ambaye pia ni mfungaji wa goli la jana na Mbwana Samatta kwamba ni mwiba kwa upande wa Kongo, lakini kija ukiangalia kwenye hawa wachezaji tayari washa level ile level ya ufungaji wa magoli kwenye timu ya taifa, wote wakiwa na magoli 22. Sasa kwa nafasi hizo sasa walizonazo ni chachu yao kuendelea kushindana ili kuongeza ushindani katika mechi ya Kongo.
Yeah, unapofunga goli siku zote confidence inakuja. Na ukiangalia kitu kingine ambacho kinaweza kikawapa confidence, Samatta amewafunga sana DRC Congo. Na anapocheza na DRC Congo anaenjoy zaidi. Unaona mechi zote unakuta Samatta yuko bora zaidi. Kwa hiyo atakapokwenda kucheza na DRC Congo, manake nategemea kwenye makaratasi nategemea Samatta anaweza kaonyesha kiwango bora, na Msuva naye anaweza akaonyesha kiwango bora. Nakumbuka kwenye kufuzu kombe la dunia ambalo tulikuwa na DRC Congo, pale nchini Congo DR, tuliweza kutoa sare ya 1-1. Kwa hiyo kwetu Msuva aliweza kufunga. Kwa hiyo ni jambo zuri na amefunga kwenye AFCON na inakuwa ni mara yake ya pili kufunga kwenye AFCON. Na si Tanzania hii sare inakuwa ni ya pili kwenye kufunga AFCON. Manake sare ya kwanza tulipata dhidi ya Ivory Coast ambao tumeenda kwenye ardhi yao mwaka 1980, na mara hii 2024 tumeenda kwenye ardhi ya watu ambao tulitoa nao sare kwenye AFCON ya 1-1, tumetoa nao na Zambia sare ya 1-1. Nadhani tunaweza tukafanya msimu huu vizuri kwa sababu ile sare tuliyoipata ya mwaka 1980 ilikuwa ni mchezo wa mwisho, lakini hii ni mchezo wa pili kutoka mwisho.
Mpaka hapo sasa, wewe unawashaurije sawa Tanzania waendelee kukata tamaa au waendelee kuwa na matumaini zaidi kwenye timu yao?
Kwenye mpira matumaini yapo kwa sababu tuna mchezo ambao uko mbele, kwa sababu kama taifa au kama kwenye mpira kama mna mchezo mbele hauwezi ukakata tamaa, kwa sababu hakuna mwanajeshi anayeenda vitani akakata tamaa alafu akitumai kupambana zaidi na kusonga mbele. Kwa sababu tuna mchezo mbele, tunahitaji kujituma zaidi. Wachezaji wameshajifunza kosa gani ambalo wamelifanya dhidi ya Zambia. Kama wamelifanya kosa dhidi ya Zambia, manake mbele ya Morocco, mbele ya DRC Congo tunahitaji tufanye maradufu zaidi au mara nyingi zaidi ili kuweza kuwa ili Watanzania tuweze kusonga mbele, kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho hakijakaa sawa kama Tanzania tutaendelea kupoteza, kwa sababu tumeshaenda mara nyingi, na ukisema tujifunze, tushajifunza mara nyingi, maana yake sasa hivi tunatakiwa kupambana. Cape Verde ambayo tunazungumza kashafuzu 2019 tulikuwa tunamfunga, lakini leo hii yeye ameshafuzu. Kama Cape Verde ameshafuzu, tunatakiwa na sisi Tanzania tupambane tuweze kufuzu, kwa sababu tunaanza kuangalia wale mataifa ambayo tulikuwa nayo level moja ya ambao walikuwa chini yetu wameshaanza kutupita. Kwa hiyo sasa sisi Tanzania tunatakiwa tupambane zaidi ili kusonga hatua inayofuata.
Naam, shukrani sana. Mtazamaji, hayo yalikuwa ni Ajuaye Boniface ambaye tumezungumzia kuhusiana na masuala ya AFCON kwa mwaka 2023 ambao anaendelea kule Ivory Coast. Lakini ni kusihi tu kuwa timu ya taifa ya Tanzania itacheza mchezo wake wa mwisho tarehe 24 Januari mwaka 2024. Lakini katika hayo bwana, inakuwa ni kama East Africa Derby ambapo kwa jana ilikuwa ni COSAFA Derby ambapo Namibia yeye alipasuka bao 4-0 dhidi ya Afrika Kusini. Hayo na yote tutaangalia katika wakati mwingine. Ulikuwa nami Kasim Gahu, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kwaheri.